Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mwisho. Binafsi tumecheza mpira wa kawaida, lakini kikubwa Simba huwa inacheza kwa target. Ndio hicho ndio malengo yetu makubwa. Tumepata matokeo, tumefuzu kwenda hatua inayofuata. Ndio jambo la kwanza kushukuru wana Simba wote kokote tulipo ndani ya Tanzania na waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Maana nimeona hapa voice note za wadau wangu kutoka Ujerumani, kutoka Marekani, kutoka Uingereza wakiniambia kwamba angalieni bado kuna vitu haviko sawa sawa. Nikasema yeye ni kweli, kikubwa kwamba tumeshapata matokeo leo, maana inakuwa funzo ya kujipanga kuelekea kwenye michezo yetu inayokuja. Mchezo wa ligi dhidi ya Namungo tarehe 1 ambayo tutacheza tena Benjamin Mkapa, lakini na mchezo unaofuata wa mkondo wa pili wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lazima tujipange, tuhakikishe tunaenda kupata matokeo mazuri. Bila kujipanga hatuwezi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, wana Simba, tuwe kitu kimoja, tupambane kuisupport timu yetu. Kwa sababu naamini tuna vita kubwa sana nje ya uwanja. Kwa sababu leo siwezi kuamini Gaborone wanacheza mpira ule kuliko hata walivyocheza kwao. Maana leo walikuwa bora zaidi kuliko kule nyumbani kwao. Maana yake nini? Maana sisi bado kuna vitu kidogo havikuwa sawa sawa nje ya uwanja ambavyo tumeshindwa kuvitimiza. Kikubwa tujipange kwenye michezo inayofuata, tukatimize vitu muhimu nje ya uwanja, sababu ile Lupaso sasa ile machinjio yetu. Samaki hana dua la kuchinjwa, lakini kwa Mkapa ukija unachinjwa. Na ndio maana Berkane walipoogopa sana, wakatupeleka wapi? New Amaan Zanzibar, kuhakikisha kwamba walifurahia na kweli wakapata ubingwa. Lakini wangecheza Benjamin Mkapa, ubingwa wa kombe la shirikisho ungebaki Tanzania na ungebaki kwenye viunga vya Simba Sports. Kwa hiyo kikubwa wana Simba, timu yetu hii ni mechi nadhani ya 4 nadhani. So mechi ya kimataifa hii home and away ya pili, lakini ligi tumecheza mechi moja na ngao ya jamii, maana ni mechi 4. Timu yetu bado haina fitness, maana toka wametoka kambini bado hawajapata mechi nyingi za kimashindano, lakini timu tunayo wana Simba, tusiwe na wasiwasi.
Dakika 90 zimetamatika. Jina ambalo linazungumzwa sana ni Jean Charles Ahoua kutokana na nafasi ambazo amezikosa. Kwako umemtazama Jean Charles Ahoua na amekuwa msaada pale ambapo inahitajika afanye. Lakini kwenye mchezo wa leo ameshindwa kufanya. Nini ambacho nakizungumza kwa Jean Charles Ahoua?
Binafsi kwa mchezaji sio kila siku anaamka vizuri kazini. Binafsi leo Jean Charles Ahoua hakuamka vizuri kazini, kwa sababu angeamka vizuri kazini zile zote nafasi mbili zote zingeenda kambani. Lakini yote kwa yote unaweza kumlaumu mchezaji, lakini kuna vitu vilifanyika ambavyo vimefanya mchezaji akifika pale apate kigugumizi ashindwe kufunga. Tunaona hata barani Ulaya watu wanakosa nafasi kama zile kufunga, anamfinya golikipa kila kitu, lakini mwisho wa siku anapasia nje. Kwa hiyo kwenye mpira vyote vinatokea, sio jambo geni mimi kwangu, siwezi kushangaa. Niwaambie tu huyo Jean Charles Ahoua ambaye leo hakuwa vizuri mchezoni, ndio yeye ametupeleka hatua inayofuata. Endapo asingefunga ule mkwaju wa penalty, wale wamekuja wamepata penalty wamefunga, ngoma ingekuwa melevo bao 1-1, tungeenda labda kwenye mikwaju ya penalty. Na unaonekana leo wale walikuwa wana siku nzuri sana kazini kwao. Binafsi tumpongeze pia Jean Charles Ahoua, ndio ametupeleka hatua inayofuata. Wana Simba tuwe kitu kimoja, tuwasupport wachezaji wetu. Kukosea ni sehemu ya mchezo, tuendelee kuwapa confidence, waendelee kujiamini, tuwasupport, ndio itakuwa njia pekee ya wachezaji wetu kuendelea kujituma. Yeye mwenyewe anafahamu kwamba zile nafasi mbili hakutegemea kwamba angekosa, mwanake alitakiwa afunge ili aweke timu yake sehemu salama, lakini binafsi amekosa. Tumsifie, amepiga penalti nzuri, amempoteza golikipa, amefunga goli na limetufanya sisi kupata sare nyumbani na kufuzu kwenda hatua inayofuata. Hilo ndio jambo kubwa kwangu. Mimi naamini timu nzima kifupi leo hawakuwa mchezoni. Mchezaji ambaye leo man of the match kwangu ni Jose Luis Miquissone part 2.
Ah, nani huyo?
Nani huyo?
Jose Luis Miquissone part 2, namba 18 mgongoni. Morris Abraham, bwana mdogo, maua sana kwake. Maua sana, lakini wana Simba niwaambie, huyo mchezaji tusipoangalia amalize mwezi huyo mchezaji, tutamuona kiwango kina drop. Ndugu zetu huwa wanatufanyia mambo mengi sana nje ya uwanja. Na hata leo hii mechi unaiona kwamba imekuwa tough sana kwetu. Hatujajipanga vizuri nje ya uwanja. Bila uishi lazima mimi niseme, mimi sababu nafahamu sana hivyo vitu. Kwa hiyo tulifanya kazi kawaida, tuliwachukulia hawa wa kawaida kwa sababu level yao na sisi tofauti. Lakini kama tungekuwa tunacheza na National, sidhani kama wangepata mwanya kucheza mpira. National mwenyewe anakuja hapa ana struggle, hawezi kucheza mpira ule. Lakini timu underground kwenye mashindano leo inatuonyesha ushindani mkubwa, lakini hii kwetu ni chachu ya kuona madhaifu yetu kwenda kujipanga kwenye michezo ijayo.
Umezungumza nje ya uwanja kwa sisi ambao tusiojua, unaweza ukatufungulia hiyo kodi?
Nje ya uwanja ni kamati ya ufundi. Hata barani Ulaya kamati za ufundi zipo. Ukiacha benchi la ufundi kuna kamati ya ufundi, alafu kuna benchi la ufundi duniani kote. Mpira wenyewe ni Freemason. Kwa hiyo binafsi hivyo vitu kama hujavifanya basi utakuwa unapiga mark time. Unaangalia timu ina uwekezaji mkubwa lakini inaweza kwenda kupata. Sababu ukiangalia Gaborone na Simba ni mbingu na ardhi. Hata tu kwenye uwekezaji wetu tu wa kiuchumi ni mbingu na ardhi, lakini wametuonyesha mchezo mzuri sana siku ya leo. Mimi niwapongeze, wamecheza vizuri sana siku ya leo. Kikubwa niwapongeze sana, wametuonyesha ushindani, wametuonyesha ni madhaifu yetu kwenye timu yetu, ni kipi cha kwenda kukiongeza ili kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano yanayofuata. Sababu hata msimu uliopita tumecheza dhidi ya Real Tripoli, mchezo wa kwanza pale Libya. Uliona mechi ilikuwa tafu sana, wakaja na mabounce hapa. Mwisho wa siku wakapigwa chuma 3-1, tukaenda hatua inayofuata. Lakini msimu huu tunaenda kwa kupata sare nyumbani, tumeshinda away. Kwa hiyo binafsi tuipongeze timu yetu.
Nandi, mchezo wa leo mmecheza pasipo mashabiki kutokana na adhabu ambayo mmepigwa. Funzo gani ambalo unalipata kuelekea mechi zijazo kwenye michuano ya kimataifa ukiwa kama shabiki wa Simba?
Kikubwa Tuendelee kuwa na nidhamu bora, tuendelee kwenda viwanjani kwa ajili ya kusapoti timu yetu. Hata kama una mapenzi ya kiasi gani, una mapenzi ya namna gani, kuhitaji kwenda kumkumbatia mchezaji, basi baki jukwaani, subiri mechi ikiisha, pale kwenye geti la magari tunapoingilia, basi unaweza kwenda kumuona mchezaji pale, ukapata nafasi, ukamkumbatia, ukamaliza shida yako, kuliko kwenda kuingia kwenye pitch, kwa sababu wao CAF wanatuweka kwenye mitego. Hii adhabu itakuwa itumike msimu ule uliopita, sio kuitumia msimu huu, kwa sababu adhabu ambayo wanasema ni mechi dhidi ya Al Masry, kuna mshabiki aliingia uwanjani, sawa. Kama mshabiki aliingia uwanjani, adhabu yake sio kufungia mashabiki, adhabu yake kuongeza usalama. Hata barani Ulaya tunaona mashabiki wanaingia kwenda kuwakumbatia wachezaji, sio kosa. Kama labda washabiki wa timu ya Al Masry wangepigwa, tungejua kwamba mtu amefanya, hakukuwa na fujo. Lakini adhabu ile itakuwa itumike kwenye mchezo wa nusu finali dhidi ya Stellenbosch pale New Amaan Zanzibar. Kwa nini ije kutumika msimu huu? Maana CAF kuna kitu anakitafuta Simba kutushusha yani chini, kwa sababu Simba sasa hivi kashakuwa daraja kubwa, kuwa nafasi ya 5 Afrika sio kitu cha kawaida kawaida. Kwa hiyo CAF wanatafuta visababu vidogo vidogo kututoa kwenye njia. Kwa hiyo sisi wana Simba, kwa sababu tuna akili timamu, mechi zinazokuja tusiingie kwenye hiyo mifumo, tubaki kwenye majukwaa, tushangilie kwenye majukwaa, na wenyewe wataki sasa kuchoma fataki, tusichome, sisi tushangilie, timu yetu itapata matokeo. Kwa sababu leo tungekuwepo pale, tungeongeza vibe, pengine tungepata matokeo kuliko ile matokeo ya sare ambayo tumeyapata. Sababu wachezaji walikuwa pale, wanaona mashabiki wao hawapo. Kwa hiyo pia ni imetukosti kinamna moja ama nyingine, lakini pia kikubwa ni kujipanga kwenye michezo inayofuata, kwa sababu tumeambiwa mchezo unaofuata mashabiki wanaingia, adhabu ni mchezo mmoja. Kwa hiyo kikubwa wana Simba tujipange kwenye michezo mingine. Hata wale nyuma mwiko ukiona umekaa nao unahisi huyu nyuma mwiko kavaa jezi ya Simba, ukimwona anataka kufanya chochote tia kibao, kwa sababu wapo wanavaa jezi ya Simba lakini sio Simba. Kwa hiyo ukimwona huyu sio Simba ana ishara mbaya, tia kibao. Huyu sio mwenzetu, sababu anavaa jezi nao waonekana. Hata kwenye siku ya mwananchi niliwaona watu wamevaa jezi ya Simba lakini sio Simba. Mimi nawajua wale wamevaa ni nyuma mwiko, wamezinunua nje ili waonekane kwenye kamera za MTV nao waoneshe. Kwa hiyo kikubwa tu na tahadhari sana na hawa jamaa zetu. Kwa hiyo wana Simba tuwe makini kwenye hivi vitu. Tushalipa milioni 212 na laki 5. Sio hela ndogo, ni hela nyingi sana. Hiyo ilikuwa hela kwenda kwa bonus kina Morris Abraham siku ya leo. Hiyo hela yote wangetoa bonus, kesho si wangekuwa wangeamkia kwenye supu, wanakunywa supu ya samaki mbichi, wanakula vitoga. Kwa hiyo binafsi mashabiki wa Simba tunalipa kweli, deni ni letu sote tunalipa, lakini tujitambue kwamba CAF washajua sisi ni wakubwa. Tushawapiga comeback Wydad Casablanca, tutoka nafasi ya pili, sasa hizi wako nafasi ya 8. Tumewazidi nafasi ngapi?
Nyingi.
Nafasi 3 tumewazidi, sio nafasi ya 5 wao ya 8, maanake tumewazidi. Wapo kule wanataka kushuka kwenda kwenye 20 bora. Sasa unafikiri kitu kidogo hicho? Kwa hiyo kikubwa sasa hizi tuwaheshimu wapinzani, lakini tuwe na nidhamu bora uwanjani. Bila hivyo adhabu zitaendelea kupigwa na tutaendelea kuangalia nje ya Benjamin Mkapa, na kati sisi pale ndio sehemu yetu ya kuenjoy. Tungekuwa pale tungeenjoy zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.